Mbunge wa pili mwenye anaweza changia mada yoyote ile. Kwa hizo mada tatu zote ziko uwanjani. Tumeshapita na ile mada ya Mheshimiwa Raila, unaweza kuja na ile nyingine ukachangia. Karibu.
Habari ya wanabunge, nitaanza na mada kuhusu Raila. Raila amesema, imeandikwa Raila quits local politics. Hiyo ni maandiko. Hata Uhuru tuliambiwa amequit local politics. Sheria inasema ukisha retire una quit, but our day to day politics, wiki huwa haipiti kama tujasikia jina ya Uhuru. Inamaanisha he is still active in local politics. Sasa nasema hivi, hiyo ni sheria inasema, lakini Raila bado yuko active kwa hii siasa ya Kenya, hawezi kosa. Na tusiwe na ile nini sana, tusiwe tumemweka mahali hajafika, ndiye ameanza kuwania, hatujui kama atapata. So kuna mambo yenye tunafaa tuongelee akishapata, sababu tunataka kumtoa katika siasa ya Kenya na hajaenda AU. Najua imesemekana ametoka kwa siasa, lakini yeye ndio party leader wa ODM. Sasa sijui kama hii ODM nayo sio siasa ama hii ODM ndio gani? So mimi ile siku yenye nitaona Raila quits being party leader ya ODM, hapo ndio nitajua sasa hiyo sheria inafanya kazi, lakini Raila bado ako na sisi na sioni akitoka sababu ya moja mbili tatu. Nikiongelea swala ya Gachagua, Gachagua ni deputy rais na mi sijawahi muona akija hapa Mombasa akiwa na function. Ile Mombasa nimemwona na sijui ni State House ama nyumba ya deputy rais. Gachagua is more on politics ya nyumbani ambayo sio vizuri na mtu ambayo ako na vision ya kuongoza nchi nzima. Jana nimemsikia akisema njooni tuungane, na sio kwamba tunapendana, ni kwa sababu ya interest yetu. So huyu mtu yani ni mtu ambaye yuko nyumbani mpaka yani kila kitu, yani ako nyumbani tu, yani kila siku akiamka ako nyumbani na ako na vision ya kuongeza yale statement amekuwa akitoa nyuma. Mimi sidhani kama kuna siku atakuwa na nguvu ya kuenda hata Ukambani kuambia hata jamii ya Ukambani ati mnipigie kura, nitalinda mali yenyu na nitawaletea maendeleo, sababu amekuwa mtu wa hii kitu ni yetu, na mpaka tukule tushibe ndio wengine wapate. So je, huyu mtu akiwa rais, si hata karibu na jikoni hamtaruhusiwa, sababu wewe ni mtu anataka shibe, na sasa akiwa rais atakuwa ni mpaka tumbo ipasuke ndio mkule akiwa amekufa. So maoni yangu kwa mtu ambaye anataka kuwa na vision ya kuwa rais, aachane na local politics, yaani siasa ya nyumbani, acheze national politics. Gachagua achane na nyumbani kabisa. Kuna viongozi wengi Central, atembee Kenya kama vile Ruto alifanya. Ruto alikuwa na vision ya kuwa rais, hata alikuwa aendi Rift Valley, alikuwa ako Nairobi, Mombasa, ako Nyanza, ako kila sehemu ya Kenya, na ndio maana alishinda. Lakini mtu ambaye yeye ati ako tu na kwani pombe inakuanga tu Central peke yake? Ati alipewa sekta ya pombe. Sasa yeye ni Central, pombe, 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 alafu anatuambia anataka kuongoza nchi, na when it comes to cake ya nchi anatuambia tukae kando kwanza, waliounda serikali washibe, ati hao ndo wako na shares. So hii kwangu mimi matamko yake, sababu unajua wanasema media haisahau, tutakuwa tunamchezea na tutakuwa tunamkumbusha, tunajua akipata sisi tutakufa. Hiyo ndio maoni yangu kwa sasa.